Kosesha amani. Mikataba jamaa, unashindwa kuwa huru. Mikataba jamaa, inakosesha amani.
Muungane nao muda mrefu sana.
Ndiyo, ni muda.
Nafikiri mpenzi kuja kwangu
Ndiyo.
na sijui kuna alama yote aliyokupa wewe.
Ndiyo, walinipatia karata.
Nimeelewa. Kidogo.
Mikataba jamaa, mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine
Umesema ni hivi,
Ndiyo.
muungane na watu ambao ni hatari sana, wameweka chipu katika mwili wako.
Chip, hii ina maana gani?
Chochote unachokifanya wanakuona. Usijaribu kuvunja na mkataba. Hiki kitu ni cha hatari sana kwa maisha yako, ambacho kipo mwilini mwako. Sijui uko tayari kuendelea nao?
Ndiyo, niko tayari kuendelea nao kwa sababu toka nimejiunga kiukweli wamebadilisha maisha yangu. Nimekuwa nikimiliki pesa ambazo before sikuwa na ndoto ya kumiliki. Ndiyo. Kwa kiasi kikubwa, yani wamebadilisha sana mfumo wa maisha yangu.
Ni sawa. Kwa ushauri wangu, usijaribu kuwageuka hata siku moja, ni hatari kwako. Fanya kazi nao vizuri, sawa?
Asante mzee, nashukuru, na kila jambo utakalo linaendelea nitakuwa nakushirikisha kwa sababu ni mzee unajua mambo haya kwa muda mrefu. Kwa hiyo naomba usinitupe.
Okay, karibu.
Haya baba, nashukuru.
Asante.
Haya, nikutakia mapumziko mema.
Na pia safari njema.
Nakwambia leo kama umewahi kweli kweli leo maskani hapa.
Ah, maskani yenyewe si unajua ndugu yangu, time moja ukichelewa si unajua bwana, watu wenyewe nakuta vibe inakuwa limeshuka kabisa na kwa vibe sio la kibabe.
Leo Ijumaa ya leo.
Ndio.
Ai. Nimekutana maneno konki kutoka kwa ustazi.
Kwa hiyo mzee wangu unasema wewe unajishughulisha.
Yaani kafungua fungua vitu kapachika chika tu.
Sipati picha ningekuja.
So mimi mzee wa kuwahi kutoka mapema nikisikia tu wao mimi nimepenya.
Naam, nakuelewa kibabu cha buza.
Kana leo umenipatia. Ndio kwanza naweka msuli vizuri, naweka mguu vizuri, mba.
Habari za bwana.
Kabisa.
Wacha buza. Samahani kidogo ndugu vipi?
Sasa.
Bwana vipi? Kuna mzee wetu kidogo inuka kidogo hapo. Kuna yaani nimekuletea.
Samahani kidogo, samahani. Unajua unapokuwa kunifuata mtu kama mimi lazima uwe na nidhamu. Sasa wewe unaniambia tu samahani kidogo, samahani kidogo, kuna mzee wetu mimi ananihusu nini mzee wako?
Ah, inuka.
Mweke pembeni nifate. Mwambie atulie huko.
Ah, bwana kaa pembeni. Wewe ndugu yangu mimi namjua mwenyewe.
Sasa wewe njoo.
Kaa chini kabisa.
Kaa chini. Sikiliza nikwambie, unajua wewe mtu mzima kama mimi. Wewe sio kama unakuja kuja na watu. Kwanza umeona suti. Alafu unanitaita. Mimi najua nani? Au umependa maskani?
Suti nini bwana, suti yangu unaionaje? Hii English time unavyoona hii na ile ipi imesimama sana.
Wewe umeleta mimi maskari? Umeleta mimi maskari au?
Ah, si unakuletea maskari, mimi nakuletea dile. Wewe unataka kama sisi watu ambao
Sasa sikiliza. Unavokuja hapa maskani unajua kabisa kwamba mimi mtu wa dili za hatari.
Unakuja na mtu kavaa suti namna ile ndugu yangu. Unataka kunikimbiza mimi familia yangu niache.
Suti kitu gani mwanangu wewe? Mimi nakuletea mtu wa biashara. Yule hivi suti yake inafanana na suti yangu mimi. Hebu angalia hii English tiny bwana, eh? Tufanisha na ile.
Sasa ulikuwa unasemaje? Sema.
Mimi nataka nikupe dili. Mzee ana dili kali sana. Fikiri utakuwa kama sisi kila siku madala dala.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Eh bwana, mzee ana dili ya hela mwanangu. Tena dili kubwa kweli kweli.
Bwana usiniletee joka nyumbani kwangu.
Ah, nakwambia kweli. Kwani nikudanganye?
Kwa hiyo ana mazungumzo na mimi.
Eh, ana mazungumzo na wewe.
Mambo yake watu watu.
Hebu njoo kwanza pamoja.
Tulia kwanza. Unamsikia?
Ah, sijamsikia kabisa.
Wana wamezidi kuwa kiziwi. Mfuko wa kaki ule.
Sio kwa kaka, nenda kamsikilize mwanangu. Watoto mambo mengi.
Nenda wewe sijua.
Kwa hiyo kwa nasemaje?
Eh, nenda kamsikilize.
Kwa hiyo anadili huyo.
Twende ukamsikilize.
Kamsikilize, kamsikilize, kamsikilize.
Twende ukamsikilize bwana.
Wewe unga tu kono kasikilize, kamsikilize.
Twende ukamsikilize tatizo nini?
Anaweza kuwa mwewa yule.
Mbona atakuacha hela bwana?
Wewe sijua.
Ukitaka kumfuata mtu, japokuwa yule mtu unafuatana naye lazima aje kwa nidhamu.
Ndio. Ndio. Kweli kweli.
Mimi namjua yule ndugu yangu.
Okay, sawa.
Unajua yule mwenzangu ule kachangamka sana.
Ndio, ndio. Ah, okay, ndio.
Ehe.
Na kama nilivyokueleza, unajua mimi kama alivyokudokeza, mimi ni mkurugenzi wa kampuni na migodi yangu, mambo ya kuchimba madini na biashara zangu nyingi ambazo hata biashara za nani, biashara za jumla na biashara kubwa kubwa.
Ndio.
Lakini sasa hapa katikati hapa imejitokeza kidudu mtu fulani, yani kwamba biashara zinayumba, nalofanya halifanyiki, madeni ya benki yananiandama, wafanyakazi mishahara, vinua mgongo na kila kitu. Sasa mimi nikaenda kwa mtaalamu mmoja, mtaalamu wangu nikaenda naye nikaongea naye masuala yangu haya, nikamweleza, lakini kuna vitu ambavyo akanifahamisha mahitaji, kwa maana mahitaji yanahitaji nipelekee vijana wawili
Unataka vijana
wawili kwa ajili ya hii shughuli yangu,
au aina gani ya vijana? Wa kike, wa kiume?
vijana wao wa kiume ambao hawajafikia muda wa bale,
Umri wao?
umri usiozidi miaka 10, wawe nani tu, na nitatoa pesa nzuri. Kwa nataka vijana wawili wakiwa hai, kwa maana kwamba kila kijana mimi nitatoa milioni 10, kwa maana wawili nitatoa milioni 20. Hiyo haina tatizo kabisa, na kuhakikishia hiyo ni senti ndogo sana kwangu.
Si mchezo. Kwa sala hilo ulosema ni sawa, umefika kwa mtu ambaye ni mtu ambaye ni mwafaka kabisa, ambao ulimlenga.
Ndio, ndio,
Au kama hujamlenga basi ulitengenezwa uje kumuona, ndio mimi Alwatan kibabu cha buza.
ndio.
Kwa hiyo mimi bwana, swala lako nimelisikia, lakini mimi wewe pia na wakubwa zangu, sababu hapa kama mtaona hapo hapa mtaani mimi mambo yangu nafanya siri siri, na ndio maana ndugu yangu kakuleta tumekaa usoni tunaongea, na maana ni siri, lakini mimi pia na mkubwa wangu wa haya mambo.
Okay, ndio, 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 ndio. Okay, ndio, ndio.
Lakini kwa swala hilo wewe ondoa shaka kabisa, ondoa shaka.
Okay, nakuamini, nakuamini. Yaani ukifanikisha hivyo, nashukuru sana.
Jambo limefika hapa.
Na tutafanya dili nyingine nyingi zaidi zao.
Alwatan kibabu cha buza.
Na hata ukimaliza ile swala, mimi nitakupa hata post katika, yani nafasi katika makampuni yangu. Utafutie nafasi moja nzuri ili usiendelee kutangatanga.
Tuanze kwanza na hili.
Tumalize hili kwa sababu hili ndio muhimu.
Ewa we.
Nikifanikisha hili, na maana mambo yetu mema.
Na wanasema kwamba unavunja na ikuni ndio unaota naye moto.
Safi sana. Ndio, ndio. Kweli. Watu wa pwani.
Basi kwa hilo tu usijali.
Basi nakuamini. Basi vizuri sana.
Basi sawa. Hamna tatizo.
Ndio hivyo unajua. Ah, vipi ndugu yangu? Shamalizana? Ah, najua.
Ah.
Eh.
Siku njema.
Hamna taabu. Siku huyu mtu anajua dili huyu. Sasa mjanja sana wewe. Sio mtu mwenyewe. Bwana, sina tukosa.
Acha mambo yako bwana.
Ah, nakwambia kweli.
Hapo umependezana kama bunge tarajiwa vile.
Haya bwana.
Alafu mambo yenu bwana yeye.
Block. Punch. Front punch. Each. Punch head. Nyuma. Punch.
Okay.
Punch. Yeah, block, block, block.
Block and you. Block, yeah.
Juu. Haya, block and
Block nyuma. Kibarachi. Punch. Punch. Double. Sawa. Sasa wakati tunakuja huku usinyoke hivi. Yaani unakuwa uko hapa. Mguu unakuwa hivi. Unaona? Yaani balance. Usije hivi, usije hapa hapa, unaona? Uje hapa. Hapa. Unaona? Yaani unakuwa na balance. Sasa punch tunapiga chini na block. Chini na block. Punch na block. Haya. Rudini nyuma. Punch and block, punch and block. Yeye wote. Na punch hivi na block hivi. Changanya au nyingine. Haya. Unapeleka chini. Habari yako? Karibu sana. Vipi? Mambo yako sawa? Kwa hiyo nataka kuhakikisha kabla saa 2 kila kitu sawa. Sawa? Sawa?
Mimi nafikiri tumeshafika tayari. Sawa. Kwa nafikiri kila mtu ajaribu kuingia kwenye agenda mission sasa kuhakikisha kwamba zile nyaraka zote zinapatikana. Sawa. Kwa sababu ndio maisha yetu. Tumeelewana sio? Kwa hiyo isije ikatokea hata kitu kimoja kikawafanya nyinyi mkashindwa kutimiza ajenda yenu. Sawa. Tumeelewana. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kila mtu kuchukua cha msingi nyaraka ndio zinatakiwa kupatikana. Tunaelewana sio?
Ndio.
Fine. Naweza mkashuka mkaendelea na utaratibu.
Basi sawa.
Mimi nafikiri tutawasiliana baadaye.
Haina shida. Haina shida.
Makalio.
Niachie nakwambia.
Tulia. Naomba begi.
Begi la kwako?
Leta begi nitakuumisha.
Hebu achia begi.
Wewe vipi?
Achia begi, fanya haraka.
Wewe kika kwani umetumwa?
Katumwa na nani? Ili begi sio letu ili ndugu yangu.
Wewe unatoa begi.
Eh?
Unatoa begi utoe. Wewe unatoa begi utoe. Unatoa begi utoe.
Unatoa begi utoe. Matatizo gani?
Nasikia nyinyi. Nitakuja kumgeuza mtu bucha hapa afu ataamini. Takata miguu, nitakata kila kitu. Afu hakuna kunifanya chochote hapa. Afu nyewe wanawake tu. Nyewe mnaweza kunifanya nini? Mnaweza kunifanya nini mimi? Sikiliza. Hili begi ni mali yetu.
Tafuta basi. Wewe.
Wewe.
Tulia, tulia.
Tawaumiza. Kaa chini.
Tulia kama ulivyo.
Kaa chini hapo. Hakuna kelele kimya. Wewe. Wewe mama wewe. Wewe ndio unapiga kelele, unacheka. Lala, lala kifudifudi hapo. Lala tumbo chini. Basi. Utaua mtu hapa. Weka kichwa chini. Wewe. Wewe mama unijui wewe. Kuua sasa hivi. Sichelewi kukufanya utumbo hapa nyama likawa kuchapa.
Ndio yenyewe.
Pasta mwanangu kama umemaliza hela mwanangu.
Mwanangu ndio yenyewe. Ndio yenyewe. Hapa mwanangu sasa tushaua.
Koo zinawasha, taka vumilia.
Basi.
Si unajua niko na wewe.
I know. Au pia ni muhimu kunihudumia.
Ah, wow. Amenisikia. Mpaka uongee jamani ndo.
Kwa sababu naongea sana.
Ah, okay.
Samahani, nitakusaidia. This is your beer. Umelizika.
Nimezika baby.
Kidogo sana.
Safi. Ah. Hata mimi pia nahusika kukuhudumia, eh?
Okay. Thank you. Angalia ujazo.
Kwani mbona tamu sana ni? Eh?
Yeah. Onja. Kuna mix mambo.
Asante. Naam.
Ama kweli mfaja kusinzisha.
Unamaanisha nini?
Kweli umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Kuhusu ile issue, nashukuru sana nimefanikiwa kupata kazi.
Kweli?
Yeah.
Asante Mungu.
Na natarajia kwenda kazini kesho kwa sababu nimeshapigiwa simu tayari. Kwa hiyo kesho nitaenda kuripoti.
Okay, sawa. Okay, nimekusikia. Kikubwa kutafuta kazi sio tatizo na kupata kazi sio tatizo pia, ila tatizo kuifanya kweli kuwa ile ni kazi ambayo inaweza ikakupa faida na mafanikio mbele. Je, kwako wewe umejipangaje katika hilo?
Sijakuelewa vizuri unachomaanisha.
Maana yangu, kazi huzalisha kila kitu. Huzalisha pesa, huzalisha mahusiano mapya, huzalisha uadui na pengine hata usaliti ndani yake. Ndio maana nakuuliza hivyo. Umejipanga vipi katika hii kazi ambayo umeipata na tayari unatarajia kuifanya?
Nikuondolee shaka mpenzi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio asali ya moyo wangu. Najua ninachoenda kufanya kule, naenda kufanya kazi. Wewe ni mpenzi wangu, unanitosha. Unajua ni jinsi gani nakupenda. Wewe ndio asali ya moyo wangu, siwezi kubadilika. Ndio shaka kuhusu mimi.
Lazima niwe na hofu.
Hofu ya nini?
Wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni lazima kwa mtu ambaye anajitambua kama mimi.
Tena natamani nikianza kazi, natamani tuoane kabisa.
Mikataba mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa, wengine wanatoa mkataba wanakunyima.
Kwa nini usingefanya kwanza kazi ndani ya muda fulani, alafu ukajua hasara na faida yake? Hayo yote tunaweza tukayafanya. Unaona?
Sina tamani kuwa karibu na wewe.
Yaani hofu yangu mimi, usije ukageuka mwiba ukanichoma. Hiko ndo kitu ambacho mimi nahofia na wala si kitu kingine, kwa sababu ukishapata kazi tu ama ukisha, yani aise, na mengi ya kuzungumza.
Mke wangu. Naona uko kwenye usafi. Na kuangalia sebuleni sikuoni. Kumbe huku huku mama. Wana miss chakula chako kwa masotoji, wewe sio mchezo. Nini tena mke wangu? Shida nini? Niambie basi.
Mume wangu,
Nini tena?
hivi naweza kuwa na furaha ingawaje unatoka usiku, hujuniagi wapi unaenda, Simu yako haipatikani.
Mama, kazi yangu sinaijua, lakini mimi ni mtu wa mission. Nikipangiwa mission saa 7 za usiku nitatoka, nikipangiwa saa 3 nitatoka, nikapangiwa wapi nitakwenda. Mimi ni mtu wa kutumwa na kutii maagizo, mke wangu. Wewe nikirudi shukuru Mungu. Wakati fulani napambana na majambazi, wauza madawa ya kulevya, wauaji. Hata kurudi tu ni jambo la kumshukuru Mungu. Mbona nikiwa na muda tunakuja hapa tunakaa pamoja.
Hata kama mimi mke wako, Kwa unavyoondoka hivi bila mimi kujua wapi unaenda, wewe unafikiri inakuwaje?
Hapana mke wangu. Najua hivyo. Mission zetu haziruhusiwi kabisa kutoa taarifa wapi na kwenda, kwa sababu kutoka tu hapa ni sehemu ya mission ya kazi yangu. Niwie radhi.
Kwa hiyo kazi yako haijui kama una mke.
Hapana, kiapo changu hakiruhusu kutoa siri za kazi yangu.
Hata kwako mimi mkeo.
Mbona mengine yote nakwambia mama? Mbona wewe ya kazini kwako siyaingilii?
Lakini sawa, sawa ni kazi sikatai. Kwa nini kipindi hiki? Mbona nyuma haikuwa hivyo?
Mwanzoni mke wangu ilikuwa niko kitengo tofauti kabisa na sasa. Sasa hivi kitengo changu ndio hiki. Kwa hiyo nikirudi salama mshukuru Mungu. Kuna kanda pamoja na majambazi naweza kufa huko. Wewe niombee. Naomba unielewe mke wangu. Usinielewe. Ninakupenda wewe tena.
Tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Tunahitaji mtoto aliye chini ya umri wa miaka 10. Tawanyikeni kila engo, hakikisheni mnampata.
Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa, wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru, kisa upo chini yao, kila kitu wapange wao, kisa upo chini yao, mabaya wakufanyie wao. Mikataba mikataba jamaa inakosesha amani. Mikataba mikataba jamaa unashindwa kuwa